Asia, marehemu ulikuwa unamfahamu?
Ndiyo, alikuwa ni rafiki wa mume wangu.
Mara mwisho kuonana naye lini?
Alikuja jana kunisalimia.
Okay. Mama, Asia ni mtuhumiwa, naomba kuondoka naye kituo cha polisi.
Nenda naye tu.
Lakini mi sijaua. Mi sihusiki kabisa askari. Mama, naomba mama usiniache.
Nani?
Asia, tii amri bila shuruti.
Ah, inuka.
Mama usiache nikaondoka.
Inuka. Inuka. Mazungumzo kakwambia. Kuna tatizo lingine?
Mama, naomba usiniache nikaenda.
Unaenda kuhojiwa.
Mama, naomba usiniache nikaenda.
Wewe hebu ondoka hapa. Sitaki unishikashika na kwambia nitakupiga nakwambia wewe.
Mama,
Hebu ondoka.
mama, naomba usiniache.
Ondoka. Ondoka, nenda. Mbebe nenda naye. Mchukue.
Asia, tuondoke.
Tafadhali mamangu.
Nenda, nenda, nenda. We, nitakupiga bibao hapa mbele ya afande hapa. Hebu unyanyuka. Inuka bwana, unaniumiza mimi. Inuka.
Tuondoke Asia, tuondoke.
Ah, inuka. Nenda.
Tuondoke.
Jamani, mimi sijaua. Mimi hata sijaua kwa kweli.
Nenda, utakwenda kusema huko huko. Nenda, utakwenda kusema huko huko. Mchukue.
Tuondoke Asia, itaenda kujulikana kituoni.
Afande, lakini mimi sijahusika kabisa, nasema kweli ya Mungu.
Itaenda kujulikana kituoni, tuondoke.
Mama.
Ah, nenda. Alidi. Umefika wapi? Ah, na wewe bwana, huku nyumbani kuna matatizo huku. Kuna mauaji huku. Hivi mkeo keshachukuliwa hapa kapelekwa polisi. Sasa ufanye haraka. Uje nyumbani hapa kwanza, alafu ndo uende huko. Ninyi nilikwambia mkeo kaua. Unajua kuua? Tena aliyeua rafiki yako. Kaja jana asubuhi kaonekana kafa. Mimi sijui sasa mtajua naye, lakini nitakwambia ndo hilo. Fanya haraka. Haya.
Vile kafeni natuliza na brain, na kuwa mwepesi najirusha na friend, na kata ride makilomita day, ni dawa wa jasho ikiti.
Hivi mwanangu Alidi, wakati tunaongea kwenye simu nimekwambiaje? Nimekwambia ukitoka kule, nimekwambia uje kwanza huku nyumbani tuyapange ndio twende huko polisi. Wewe ilikuwaje uende peke yako kule? Mnakuja hapa mmeshikana mikono ngwa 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 mnaenda.
Mama, hebu niache kwanza nikapumzike. Unajua nimetoka safari.
Wewe huwezi ukaniambia swala kama hilo mimi. Umenielewa? Sasa unamleta huyu muuaji wako huyu, sasa atatuua sisi.
Ah.
Kwa sababu subiri. Unamleta hapa sasa ina maana tumalize na sisi. Si ndio maana yake?
Mama, hebu niache nikapumzike. Mimi nimechoka na unajua bana. Ah. Wewe unaongea vitu ambavyo hujui.
Yaani mwanangu sijikalishwa kitu gani? Siji nihame hapa.
Asia, japo umetoka kwa zamana, lakini mimi na wewe tutaonana mara kwa mara.
Sawa.
Frenki alipokuwa hapa nyumbani, kuna simu yoyote alikuwa anawasiliana na mtu labda?
Hapana.
Muongo.
Jamani, nini? Siwache watu wafanye kazi yao. Nini sasa? Endelea lakini, endelea.
Okay. Alidi,
Naam.
wewe na Frenki ni marafiki wa karibu sana. Kuna ugomvi wa aina yoyote ulikuwa unaendelea kati yako wewe na Frenki?
Hapana, hapana, tulikuwa tu tunaishi tu vizuri wala hakukuwa na shida yoyote.
Huyu ndo mhalifu.
Mama, si uache.
Yaani huyu unatakiwa umbebe uende naye.
Hebu basi.
Huyu ndo aliyemuua.
Wewe una ushahidi gani? Eh? Unachokiongea una ushahidi gani? Hebu acha basi.
Kabla ya kuona mwili, kuna kishindo cha aina yoyote ulikisikia, aidha kelele kelele ulizosikia?
Hapana.
Yaani afande asikie kishindo wakati yeye mwenyewe ndo muuaji. Hicho kishindo kitatoka wapi? Yeye mwenyewe ndo aliyeua. Hicho kishindo atakisikia wapi?
Basi. Hebu acha basi. Mbona kuwa hivyo?
Okay, Mr. Lidi.
Naam.
Kwa leo inatosha. Nashukuru, ila nahitaji ushirikiano wenu pindi nitakaporudi.
Hamna shida, hamna shida.
Asanteni sana.
Sasa afande unaondoka unamwacha. Huyu unatakiwa uondoke naye huyu.
Kwa sababu jambo mama lipo kwenye masuala ya kipolisi, basi naenda, itakapofika wakati wa kumchukua tutamchukua, tuondoka naye. Asante sana.
Alafu wewe, yaani mimi nashindwa kukuelewa.
Wewe una ushahidi unachokiongea, una ushahidi nacho?
Ngoja nikwambie, we mtu ule kaja usiku. Umenielewa? Kwanza amekuja we haupo. Kaja usiku. Asubuhi kaonekana kafa. Nani aliyemuua?
Wewe una shida gani mama?
Shida nini? Kama ukweli lazima niseme. Shida nini? Wewe atakurudia.
Wewe una ushahidi gani?
Wewe muhifadhi tu. Ai atakurudia.
Basi mke wangu.
Abe.
Mbona kama huna raha?
Mume wangu, hiyo raha nitaitoa wapi?
Mimi najua hii kesi inakukosesha kabisa amani. Lakini mimi nikuhakikishie hii kesi mimi nitaimaliza.
Ni kweli mume wangu?
Wala hautodhurika kwa chochote, mimi nitaimaliza hii kesi na najua mimi namna ambavyo nitaimaliza.
Naomba unisaidie mume wangu.
Mimi najua kabisa huna hatia. Kuna vitu tu hapa, yani bado kuna vitu vinanichanganya changanya, ila usikose, yani usijisikie mnyonge, yani usiwe mnyonge mnyonge, yani sawa, kuwa na amani Asia, usiwe hivyo. Sina hiyo imani.
Nisaidie mume wangu tafadhali.
Wewe usijali mke wangu.
Alini mwanangu.
Naam.
Mama nikuulize swali. Hivi kofia ilifikaje kule chumbani?
Labda mimi nikuulize swali mama. Kwanza umewezaje kuingia kwenye chumba changu bila ruhusa yangu?
Wewe mwanangu mimi, nyumba ya kwangu mimi. Leo unanipa mipaka kuingia chumbani kwako? Hivi mwanangu nikuulize swali lingine. Kila siku mimi nakwambia, mwanangu, huyu mkeo anakuchiti. Maana tunaongea wawili, leo naongea mbele yake live hiyo bila chenga. Nakwambia hivi, mkeo anakuchiti. Kila siku nasema. Unaona sasa leo kofia.
Mimi kofia naijua. Naijua hii kofia ni rafiki yangu Frank ambaye ni marehemu.
Sawa.
Lakini najiuliza imefikaje chumbani kwangu? Hilo ni swali jingine.
Sasa nikwambie, kama alichiti mbali sasa kaja kuchiti chumbani kwako. Ndio maana imesahaulika hii kofia wakati wa kuondoka yule bwana. Upo?
Alafu kwa nini humu ndani yanatokea tu mambo ni kama yanazukazuka tu kwa sababu gani?
Nakwambia hivi, mkeo anakuchiti. Kila siku nasema. Unaona sasa leo kofia nimeikuta chumbani kwenu, lakini mwanangu sikii la mwazini wala mnadi swala, kwa sababu siji kakufanya kitu gani, siji kakuvisha vitu gani. Yaani mimi sielewi mpaka navurugwa. Kwa nini?
Mama, mimi naomba hili jambo hebu uachie polisi. Kwa sababu mimi naona kama vile unafanya kazi ya watu, kwa sababu kazi ni ya polisi na unatakiwa kuachia polisi wafanye kazi yao. Yaani umeingia ndani umetoka na kofia. Mimi nimekaa huko ndani na sijaona hiyo kofia. Yaani kama vitu fulani ambavyo vinanichanganya changanya tu. Yaani nashindwa kuelewa sasa nimwamini nani? Nikuamini wewe, nimwamini mke wangu, nimwamini nani? Eh?
Yaani mwanangu sijui kalishwa vitu gani maskini mpaka nakuonea huruma. Kila ninachokuambia naona kinapita tu. Kila ninachokuambia kinapita tu. Wewe.
Tuachie polisi bwana mama bwana.
Hiyo kofia imefuata nini chumbani kwangu? Sababu mimi nilikuwepo chumbani na sikuiona. Wewe umewezaje kuiona huko chumbani?
Kwa hiyo umeona mimi nadanganya?
Ah. Unanichanganya bwana.
Haya. Siku unakamatwa unakwenda polisi, mimi usinihusishe. Tena uniache kabisa nile ugali wangu nishibe, kwa sababu unayataka. Kila ukiambiwa unajifanya mbishi, kila ukiambiwa unajifanya mbishi. Sasa wewe endelea na ubishi wako, matokeo yake utaona. Si usikilize mambo ya mzazi. Tena unanichanganya, ngoja nitoke kabisa. Shika hiyo kofia lako. Unaniangalia nini cha ajabu? Nakushangaa wewe, mchele huo ndio kwenda kumpikia mwanangu. Hivi unajua kupika wewe? Au unataka kumpikia mambo yasiyokueleweka? Ndio maana mwanangu limekuwa zuzu. Sijui unamtiliaga nini humo kwenye mchele. Sasa nakwambia hivi, leo nakunyang'anya, hamna kupika leo. Kupika kwenye hujui. Hebu mimi nipe mchele.
Hey, mama, hey, mama, hey, kwani nini? Kuna nini tena? Hebu leta huo ungo. Leta huo ungo, leta huo ungo.
Anajua kupika huyo.
Hebu. Huyu si ndo anayepika sasa. Tatizo liko wapi?
Mwanangu maskini mwanangu.
Huyu si ndo anayepika.
Jamani.
Ah. Mama umeshanipikia sana wakati niko mdogo. Sasa hivi ni wakati wake huyu mke wangu, acha apike. Tatizo nini?
Nimeshakukolea.
Ah, wewe mwache.
Au nataka tule vibichi.
Sawa, mwache, mwache apike. Mbona kuwa hivyo? Eh?
Yaani mimi naona hapa kama nafanya kazi ya bure.
Ah, wewe acha apike bwana.
Mtoto wangu mwenyewe.
Acha apike.
Haya. Aha. Unaona kazi hiyo? Umeona kazi ile, mimba tayari pale. Ukimwona mtu kichefuchefu kichefuchefu tayari mimba ile. Yaani mwanangu hata sijui ukoje. Na mimba yenyewe hata sio yako, ya Frank. Nenda zako. Halidi mwanangu. Nisikilize. Tena kwa makini unisikilize. Huku kutapika tapika kwa huyu mama huyu mimba. Na hiyo mimba wewe sio ya kwako. Mimba ya Frank. Umeelewa? Kwa sababu wewe miezi mitatu haupo hapa.
Lakini mama, hivi swala la mimba unawezaje kuliongea na hauna uhakika nalo? Una uthibitisho gani kwamba ana mimba? Eh?
Yaani wewe leo kuloga wewe sijui kafa, sijui kasafiri, sijui kaenda wapi. Mimi sikuelewi. Unaambiwa kabisa huyu ana mimba, mimba ya Frank. Wewe bado unang'ang'ania. Ah! Sasa nikwambie taarifa. Kipimo nimeshaagiza huko. Boda boda atakileta sasa hivi. Nakwenda kumpima humo alafu nikuonyesha hapa. Ndio utapo ni sijui ndio utaponiamini, maana wewe hata ueleweki wewe.
Kama ana mimba tutajua. Tutaenda hospitali, tutajua ina muda gani, tutajua. Sio tu tunaongea tu kwa maneno tu hapa, hamna uthibitisho wowote. Tutaenda hospitali mimi na huyu asiye. Sawa.
Aha, huyu. Kesha kuja boda boda naenda kuchukua kipimo. Ah, sawa, asante. Haya, kipimo ndio hiki hapa. Naomba nyanyuka tuende tukapime ndani. Inuka mama tukapime ndani.
Kwani tatizo?
Inuka.
Mume wangu, acha tu nikapime.
Haya, inuka. Haya. Kipimo kimeshasoma huko. Mistari hii miwili imeshaonyesha mkewa na mimba.
Asia. Ni una ujauzito?
Si useme?
Ndiyo mume wangu. Lakini mume wangu, hii ni mimba ni ya kwako.
Unaona? Anakusingizia wewe. Wewe usitake kumwambia kumbebesha mizigo ya kwake ya kwake. Alikupostia. Ulimpostia. Huyu miezi mitatu hayupo. Wewe uko hapa. Kwa hiyo mimba ukaweka kwenye bahasha ukampelekea, si ndio manake? Wewe usitake kumdanganya mwenzio. Mimba ya kwako ya kwako ya kwako gani? Mimba hiyo ya Frenki.
Mume wangu, naomba uniamini. Sikuwahi kukuchiti hata mara moja. Na kuapia tena.
Mwanangu huyu anakuharibu. Huyu atakutesa. Huyu atakuumiza. Kulea mtoto wa mtu, kulea damu ya mtu. Mimba ya Frenki na akamuua kwa ajili ya kuficha ule ushahidi.
Mama, hebu naomba unisikize na mimi basi.
Kulaga.
Mama, hebu naomba hili jambo tusilizungumzie wakati huo. Sawa? Tukishaenda hospitali tukipima tutajua tu ukweli wa hili jambo. Tutajua kwa sababu hakuna ambacho kitakachojificha. Tutajua tu kama ni ya kwangu, kama ni ya nani tutajua.
Kwa hiyo mimi nilikwambia uniamini. Yaani mwanangu, kila ninachokuambia nimekuweka hapa miezi 9, nimekuzaa, nimekulea vizuri. Hey, Mungu wangu, hey, Mungu we. Kizazi nimepata. Mtoto wenyewe hata haeleweki. Hapana. Hivi wenzangu nao wanazaaga watoto kama huyo.